Walilazimika kujionea tu kwa macho huku wakisimama pembeni. Wakaazi wa mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi. Hakuna aliyeruhusiwa kupita kwenye vizuizi hivi vilivyowekwa na maafisa wa polisi, ila tu kwa wale waliokuwa na stakabadhi za kudhihirisha kuwa wanatoa huduma muhimu. Wengi wamelalamika kutokana na hatua hii ya serikali, ingawaje wamehimizwa kufuata maagizo yaliyotengwa kama njia moja ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona.
Watu wengi wale wameathirika haswa si wale wa hapa Eastleigh ama wakaaji wa Eastleigh, kwa sababu ukiangalia Eastleigh imezungukwa na slum kama Mathare, Kiambiu, Biafra, na wale watu wengi wako kwa hizo slums wanategemea hapa Eastleigh. Wengi ni wale wanafua manguo, wengine ni wa bodaboda na wale wanafanya biashara zile kidogo kidogo, ni pamoja na matunda na hawkers. Na namba kubwa ya wale watu wanategemea riziki ya kila siku. Kuna mtu asipotoka hiyo siku afanye kazi, ukweli watoto wake hawawezi kula.
Maafisa wa polisi wataendelea kukita kambi katika mtaa huu, haswa katika maeneo haya ya kuingia na kutoka hadi pale siku 15 zitakapokamilika. Kimani Githuku, K24, Wikendi.